Kulikuwa na mende na wadudu wakitambaa karibu na mtoto, na walikuwa wakimla mtoto huyu aliyekuwa uchi kabisa. Bwana, tufanye nini na watoto wadogo? Je, sio sawa ikiwa watatubu? Bwana alijibu, ikiwa watoto wanaweza kutofautisha kati ya mema na mabaya, wakijua juu ya mbingu na kuzimu na kujikosoa wenyewe, lakini wakawa wakosaji na wakatumbukia kwenye hatia ya dhambi, wakachukulia dhambi kuwa ni kitu kisicho na maana, kuwadhuru wengine, kuwadhihaki na kuwasingizia wengine bila nia ya kutubu. Kuna watoto wengi kama yeye ulimwenguni. Ikiwa watoto hawa hawatatubu na kupata ajali au kuugua kisha kufa, shetani atawavuta na kuwafunga kwa magereza mbalimbali ya kuzimu. Kuzimu kwa ajili ya wachungaji waliogeuka wabaya. Shetani alikuwa akicheza kwa furaha. Leo mtu mkubwa amekuja. Yeye ndiye mchungaji ambaye alikuwa akitusumbua. Mwili wake wote wa kiroho ulikuwa umefungwa kwa kamba na kuburuzwa huko. Shetani alishikilia mshale wenye ncha kali ya chuma uliokuwa umepashwa kwa moto na kumtia makovu kwa kumchoma mwili mzima. Alilia, tafadhali niokoe Bwana, tafadhali niokoe Bwana. Shetani alijibu, haitakusaidia hiyo kwa sasa, umeshakuwa wangu. Nilimuuliza Bwana, kwa nini mtu huyu yuko hapa? Bwana alisema, aliwahi kuongoza kanisa dogo tu la saizi ya kati. Alipata neema ya upendeleo na akaanza kuongoza kanisa. Alihubiri juu ya mbingu na kuzimu kwa watu wengi, lakini baadaye polepole, kidogo kidogo akawa mwovu. Alikuwa mwanamume aliyeoa, lakini alimtongoza msichana mmoja kutoka kwa waumini wake, akatoka naye na akaanza kunisahau. Muda mfupi baadaye alianza kumpiga mkewe na kuishia kwenda kwa yule mwanamke mwingine. Kisha akafukuzwa kanisani. Hata wakati nyakati zilikuwa ngumu hakunitafuta. Alikataa msaada wangu hata wakati nilikuwa nimejaribu kumpa nafasi nyingi na kumrudisha. Nilikuwa nataka kuongoza maisha ya wengi kupita kwenye njia ya wokovu kupitia yeye, lakini aligeuza kila kitu na kufuata tamaa zake mwenyewe. Ndivyo alivyoishia hapa. Bwana, ni aina gani ya mateso atakayopitia hapa? Bwana alisema, Shetani huwachukia na kuwadharau wachungaji wengi au mtu yeyote ambaye aliwahi kufanya kazi yangu. Kwa hiyo atasababisha maumivu ya kila aina. Atakuwa na furaha na kufarijika kwamba walianguka kwenye ujanja wake. Mahali hapa ni kuzimu kwa watu ambao hawakwenda au walichukia kuhudhuria kanisani. Hata ikiwa walienda kanisani, walihudhuria kanisa hilo kwa shingo upande. Wale wanaotumia vibaya fedha za umma. Mwanaume alikuwa amesimama uchi na mikono yake miwili imepanuliwa katika mfano wa msalaba. Kulikuwa na sindano zilizochomekwa ndani ya kila kiungo cha mwili wake mzima. Alionekana kana kwamba asingeweza kupiga kelele hata ikiwa alikuwa na maumivu makali. Mtu huyu alikuwa ametumia pesa za kanisa kana kwamba ni zake mwenyewe. Hawa ni wale ambao hawahubiri Injili.
Na hawa ni wale ambao walichukia neno la Mungu. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akiendelea kutapika. Nilitazama kwa karibu na kuona kwamba nyoka wadogo walikuwa wakitoka kinywani mwake. Mtu huyu alikuwa akichukia neno la Mungu. Neno ni chakula cha roho. Roho zetu hukua na kubadilika kupitia neno la Mungu. Wale wanaokiri upendo wao kwa midomo yao tu, lakini wanashindwa kutoa mioyo yao kwa Yesu. Bwana alisema, watu hawa hawajawahi hata kunipa mioyo yao, na walinitazama tu kama jirani yao. Hawakunipenda, waliniita, lakini walifanya hivyo kwa sababu tu ilibidi. Hawakuwa wakinililia mimi, bali walilia tu kwa ajili yao. Watu wa leo wanaona, kusikia, kuhisi na kukutana na chochote na yeyote wanayemtaka, na mioyo yao na mili yao inashikamana nao. Kwa hivyo hata wanapoambiwa kwamba kuna muumba aliyeumba mwanadamu na kwamba ulimwengu wa kiroho upo, wao wala hawana wakati wa kufikiria juu ya ulimwengu huo au kuonyesha nia. Inaweza kuelezwa tu kwamba wanaishi vile wanavyotaka kwa sababu hawajui hali halisi ya ulimwengu wa kiroho. Bwana alisema, je, bado ni kusudi lako la maisha kula na kuishi vizuri hapa ulimwenguni? Je, bado ni hamu yako kuishi tu kwa raha katika ulimwengu huu? Tambua wakati huu kwamba matokeo ya maisha kama haya yatakuelekeza moja kwa moja kuzimu. Ambao waliishi katika ulimwengu huu bila uhusiano wowote nami, watakapokufa wataenda pia mahali ambapo hapahusiani nami. Njia ya kuzimu, njia ya mbinguni. Kuna njia nyingi sana hapa ulimwenguni, lakini zote kiuhalisia ni njia mbili. Inaweza kuonekana kuwa maisha yana maelfu ya njia, lakini kila mtu wakati atakufa atalazimika kuchagua kati ya njia mbili. Kile kinachobainisha hatima yako ya kwenda mbinguni au kuzimu ndiyo maisha yako hapa duniani. Kama vile jinsia, mwanaume na mwanamke amebainishwa ndani ya tumbo, ni ndani ya tumbo la dunia ambalo litaamua ulimwengu ambao roho zetu zitakaa. Mwili wa kila mtu huzaliwa mara moja na unakabiliwa na kifo, lakini kama vile watu wanavyokusudiwa na kifo, maisha yetu ya kiroho ni matokeo ya maisha yetu ya mwili. Bwana anasema, moyo wangu unaumia wakati wale ninaowatawala wanaishi katikati ya dhambi. Hata wajui kuwa huwa ni dhambi mpaka pale dhambi wanazofanya zilundikane juu na kuwa mnara mrefu wenye nguvu. Lakini ninamsamehe kila mtu anayevunja mnara wake, kujisafisha na kunijia. Maumivu yako ni maumivu yangu. Mateso yako huwa mateso yangu. Kila mtu anayeishi katikati ya dhambi atubu haraka na kurudi kwangu. Njia yangu imenyooka na kifua changu ni kipana na kirefu. Nimeelezea upendo wangu wote kwa wanadamu wote. Tubu kwa dhati ili usiende kuzimu. Wale ambao wanahisi hiki ndani ya mioyo yao wajitahidi kwa nguvu zao zote wasiende kuzimu. Waambie kuhusu kuzimu hii, fanya waijue. Ujumbe kwa kila mtu.
Bwana anaonyesha picha hizi za kuzimu ili uweze kujua wazi juu ya kuzimu, na ni ombi lake kwako usiende huko. Kuzimu ambayo umeonyeshwa hadi sasa ni sehemu tu ya kuzimu, lakini kuna aina nyingi za kuzimu, nyingi kama zilivyo aina za dhambi. Hatuwezi kuhukumu viwango vya dhambi hizo kwa usahihi, kwani dhambi ambazo hatujui hata kama tunafanya zinaendelea kujilundika. Kuzimu sio ulimwengu wa kufikirika. Hata sasa katika ulimwengu wa kiroho kuna idadi kubwa ya watu wanaoanguka kuzimu kila siku. Je, inaonekana kama mada ambayo haihusiani na wewe? Usisahau kwamba wewe unaweza kuwa mmoja wa watu hao wengi. Hakuna maana yoyote kujuta na kutubu kuzimu. Hakuna njia ya kutoka nje ya eneo hilo milele. Unapaswa kukumbuka kuwa ulimwengu unaokupa thawabu kulingana na matendo yako unakusubiri baada ya kifo chako. Wakati wa fursa ambayo unaweza kutubu na kurudi nyuma ni wakati tu wa uhai wako hapa duniani. Kupitia video hii, elewa wazi kwamba hakika kuna kuzimu. Chunguza sana moyoni mwako kwamba Bwana anatulilia kwa moyo wa maumivu kwa sababu hataki yeyote kati yetu aende motoni. Bwana wetu mpendwa anataka sana kukutana nasi wote mbinguni. Ninyi nyote ambao Mungu aliwaumba, fufukeni na mvuke kutoka kifo hadi uwanja mtukufu wa maisha. Nilioneshwa pia kuhusu ulimwengu wa nuru. Ni mahali kwa ajili ya wale tu ambao wanatii sheria ya neno la Mungu, wanamtazama Bwana tu, wanampenda na kutubu. Ni mbingu. Mbingu ni ulimwengu wa furaha ya milele, ujana na furaha ambayo haiishi. Kuna siku tutakuletea kwa upana kuhusu ulimwengu huu wa mbinguni. Tungependa kumshukuru Bwana kwa kuturuhusu kutazama kuzimu na kuichora. Tunatoa utukufu wote kwa Utatu, yani Baba Mtakatifu, Mwana Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Tunamshukuru pia mchungaji wetu ambaye alipokea wazo la Bwana kupitia maombi. Asante sana. Kama wewe umeokoka na umetazama video hii mpaka mwisho, kubali leo kubadilisha njia zako. Lakini kama umetazama video hii mpaka mwisho na bado haujaokoka, bado haujampokea Yesu, fanya hivyo. Siku zimeisha. Kama unataka kubadilisha njia zako kuanzia sasa, wasiliana nasi. Video hii imeandaliwa na kuwekewa maneno ya Kiswahili nami mtumishi wa Mungu Jacktan Msafiri. Unaweza pia kupata video kama hizi pamoja na shuhuda na simulizi za kweli kabisa za mbingu na kuzimu Katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Asante kwa kutazama. Uwe na siku njema.